Migogoro hii inayotokea kwenye mkoa wa Pwani, jambo kubwa ni wenye viti wa serikali, I mean wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa wilaya wanawajibika kwa hili, kwa sababu wao ndio wana wataalamu wa ardhi, wao ndio wana wataalamu wa sheria, wao ndio wana mahakama. Kwa hiyo ni vizuri wakaishughulikia haya masuala ya migogoro ya ardhi kabla haijafikia watu kuvurugana, kabla haijafikia watu kupigana, kwa sababu jambo la msingi wa Tanzania lazima waelewe kwamba kuna Watanzania hawa hawa wa Rufiji wanataka kula nyama, lakini pia hawa hawa wafugaji wanahitaji mazao. Kwa hiyo wakulima na wafugaji ni watu ambao wanategemeana. Kwa hiyo badala ya kugombana, badala ya kupigana, jambo la msingi hapa ni busara kutumika. Wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, kwa mfano wilaya hii ya Kisarawe, anawajibika kukutanisha haya makundi na kuliweka jambo hili likakaa sawa. Likishindikana liende mahakamani haraka na mahakama iweze kupata ufumbuzi wake. Tusingependa sana, napenda kurudia, tusingependa sana sisi jeshi la polisi kuingia kwenye swala la migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji, alafu tunaanza kupiga mabomu, tunaanza kupiga kuleta tabu. Hiyo sio kazi yetu kwa kweli. Kazi yetu ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo viongozi watimize wajibu wao ili pasifike mahala kukawa na vurugu. Tumepewa na wanakijiji wa Zegero kama ukubwa wa hekta 50 na tayari tumeshamilikishwa. Lakini kwetu ni eneo muhimu sana kwa ajili ya medani za kivita, mafunzo yetu ya kijeshi. Sasa ni eneo muda mrefu halijafanyiwa kazi. Kwa hiyo ni kuja kuliona limekaa vipi, tatizo lake ni nini. Kwa hiyo tumekuta kuna askari wetu wanalinda hili eneo, wana kibanda kidogo. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba mpaka ikifika tarehe 25 mwezi wa 8 lazima hili eneo tuwe tumeshaliendeleza, kwa maana kwamba lazima tuwe tuna mahanga ya kutosha, lazima tuwe tuna kisima kizuri cha maji, kwa sababu ni maeneo ambayo ya mafunzo ya kijeshi, lazima askari wapate maji ya kutosha. Lakini pia nimetoa maelekezo kuhakikisha kwamba wakufunzi wanakuwepo wa kutosha, kwa maana hiyo kwamba ni eneo ambalo tunataka tulitumie kwa wenzetu wa vikosi vya mbwa, mafunzo yao mbwa na farasi. Wenzetu wanapotoka mafunzo ya uofisa waje hapa, wanaotoka maofisa hapa Dar es Salaam, lakini pia wenzetu wa Field Force ambao ni makao makuu ndogo ya Field Force hapa Dar es Salaam, kwa sababu wana eneo lolote la kufanyia mazoezi. Kwa hiyo ni eneo ambalo lipo la kimkakati kwa ajili ya mafunzo yetu ya kijeshi. Kwa hiyo nimekuja kulikagua na kutolea mahali maelekezo, lakini jambo la msingi ni utekelezaji huu ambao tumesema tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu kabla ya uchaguzi tuwe tumeanza kulifanyia kazi kwa ajili ya kujenga uimara wa askari.
Hivyo nilikuwa naomba jeshi la polisi ujio wake atupatie kituo kidogo cha polisi ambacho ni class B, lakini pia hao wenzetu wa mbwa na farasi wangepata usafiri wa gari ili tuweze kufika kwa haraka maeneo husika yanapotokea matukio. Kwa kweli tunawashukuru sana ujio wao, na tunamshukuru afande mkuu Afande Sirro kufika Zegero. Haijawahi kutokea kwenye miaka yote ya Zegero, ni kwa mara ya kwanza kumuona mkuu wa polisi Tanzania nzima kufika kwenye kijiji cha Zegero.